Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana na kuwashukuru wazazi waliokubali kuleta watoto wao katika chuo cha Tabora Polytechnic na hivi leo wanahitimu. Wazazi mpo? Wazazi mpo? Mimi nitumie nafasi hii kuwashukuruni sana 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 zaidi ya sana kwa kile mlichokifanya katika kipindi cha miaka mitatu kuweza kuwalea vijana hawa na kuweza kuwalipia ada mpaka wamemaliza masomo yao hivi leo. Ni jambo kubwa sana, lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu awasaidie na awalipe kwa kile mnachokifanya kwa niaba ya vijana wenu. Hatuna cha kuwalipa sisi kwa sababu Mungu ndiye anayelipa kwa kila jambo, na tunamwomba zaidi pale mlipotoa mkawapa vijana hao wakaja kulipa karo kwetu, basi Mungu aweze kupaongeza zaidi na zaidi. Tunawapenda sana, tunawashukuru sana, na tutaendelea kuwapa ushirikiano kuhakikisha tunashirikiana na vijana wetu kuhakikisha wanafikia malengo yao walioyapanga. Lakini tumie nafasi hii pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa vijana wana malengo mengi sana hapo walipo, kulingana kada mbalimbali walizozisoma. Lakini waambie vijana hawa, tumewalea vizuri chuoni, wanao nidhamu kubwa, hatuna mashaka nao. Lakini kwa leo, kwa sababu wanatarajia kuondoka, naomba niwaambie maneno mawili tu. Siri ya mafanikio uko mwendapo. Siri namba 1, heshimu kazi yako. Kile chochote unachokifanya hakikisha unakiheshimu na kupa kipaumbele. Usije ukatoa kipaumbele kwa stories zisizokuwa na msingi za kuingia TikTok na kuangalia picha mbalimbali. Toa kipaumbele kwa ile kazi uliyoisomea na ile utakao kwenda kuifanya pekee, utakuwa tayari umefanya jambo kubwa sana katika maisha yako. Lakini jambo la pili, hakikisha unajali muda wako. Usitumie muda katika jambo lisilokuwa na msingi ambalo halizalishi. Kwa umri wako wewe, huu ndio muda sahihi wa kuweza kuzalisha kwa niaba yako binafsi na kwa niaba ya familia yako. Ukipoteza muda ndani ya miaka 10 hauwezi kuendelea tena, na kama utaendelea ni kwa kubahatisha. Lakini kwa kipindi cha miaka 10 kuanzia sasa ndio kipindi madhubuti cha wewe kuweza kujijengea misingi imara ya uchumi wako. Lakini jambo la tatu ni lazima uwe na nidhamu popote uendapo. Kama endapo walimu wako leo tunaongea hapa mbele, alafu baada ya kutusikiliza wewe unaendelea na shughuli zako za kupiga picha, huo ni utovu wa nidhamu. Lakini leo ni siku yako ya kuhitimu, unaambiwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata kuitikia unashindwa. Huo ni utovu wa nidhamu. Kwa kama utaenda na tabia ambayo utajifunza mbadala na hii ambayo tumekufundisha sisi darasani, ukaamua kuchukua tabia zako na kuacha nidhamu ambayo tumekufundisha sisi ya kuwasikiliza watu wote, haijalishi ni mkubwa wala mdogo, alafu ukachukua ya kwako unaopenda wewe, ambao watu wanazungumza huku na wewe unazungumza huko, hauwezi kufanikiwa. Na la nne na la mwisho, ukitaka kufanikiwa katika maisha haya unayoyaendea, ni lazima, narudia rudia nikiwa namaanisha, ni lazima uwe mwaminifu. Yaani maisha yote hayawezi kusogea kama endapo wewe sio mwaminifu. Ni lazima ukiwa kazini au ukiwa katika shughuli zako binafsi, hakikisha unakuwa na uwezo mzuri wa kuwa mwaminifu. Ukiachiwa jambo la mtu, hakikisha unalitenda kwa uaminifu. Ukiachiwa fedha ya mtu, hakikisha unailinda kwa uaminifu. Ukikabidhiwa kazi ya mtu, hakikisha unaitenda kwa uaminifu. Hayo ndio miongoni mwa mambo ambayo yatakupelekea kwenye malengo yako. Nje hayo mambo manne hauwezi kufanikiwa hata ukaenda kutambikia kwenye mizimu. Utabaki unadanganywa tu kwamba nenda kwa waganga wa kienyeji kule kuna fedha.
Utabaki unapata wakati mgumu wa kuanza kufikiria namna ya kuangalia aidha kuwaua wazazi wako, kuwaua albino na kuwaua watu mbalimbali ukiwa unatafuta utajiri. Kumbe utajiri hautafutwi huko. Hizo ni fikra potofu, na naomba wahitimu wetu mkiondoka hapa fikirieni namna bora tu ya kuchapa kazi na si vinginevyo. Hayo ndio maneno yangu kwenu na sina maneno zaidi ya hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuita hapa leo, tunamaanisha una mambo mengi ya kuzungumza. Tukizungumza mengi sisi tutakosea kwa sababu tulishaongea mengi darasani, lakini waahidi tu ndugu zangu wazazi, muendelee kutuamini kwa sababu na vijana wenu wanahitaji kusoma. Chuo cha Tabora Polytechnic kiko kwa ajili ya wakazi wa Tabora na wakazi wa maeneo mengine, lakini tunawaomba sana wazazi wa Tabora wajiweke vizuri na kujipanga kuleta watoto wao Tabora Polytechnic. Kwa ndugu zangu wazazi, endelea kutuamini chuo chetu cha Tabora Polytechnic kwa sababu ni chuo bora na kitafikia ndoto za vijana wenu.